Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi. Ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo nitazidi kukita kambi ya maeneo tofauti katika eneo hili ili niweze kuwajuza watazamaji wetu ni yapi atakayekuwa yakijiri. Na kando na hilo, hisia zinazidi kutolewa baada ya kinara wa Azimio ambaye ni Raila Odinga kusema kuwa ataweza kuwania wenyekiti wa Muungano wa Afrika AU. Na vile vile ningependa kupata maoni ya baadhi ya wakazi kutoka maeneo haya, wana yepi ya kusema kuhusiana na maamuzi ya kinara wa Azimio. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe kama mkazi wa maeneo haya una yepi ya kusema kuhusiana na swala hilo.
Mimi naitwa Nathan Macharia, mimi ni mwanachama wa ODM. Mimi nafurahia naunga mkono mambo ya kinara wetu kujiunga na kututetea akiwa nchi za mkubwa wa nchi za Afrika na pia hapa kwetu Kenya. Najua kwamba yeye ni mzalendo na yeye anapigania haki za sisi sote na ni vizuri sana.
Huoni kuwa maamuzi hayo huenda yakaathiri pakubwa kampeni ama siasa za Raila Odinga?
Sioni ikiathiri kwa sababu yeye anajua kujipanga. Yeah.
Naam, shukran sana. Hayo ni maoni yake. Vile vile ningependa kupata maoni yako wewe kama mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nyandarua, una ipi ya kusema kuhusiana na swala hili?
Jina ni Dickson Manyara, mwenyekiti wa chama cha ODM Nyandarua County. Niko na maoni ambayo inahusiana na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kujitolea kwenda kupigania kiti cha commission ya AU, na niko na furaha sana nikiwa mmoja wa viongozi wa ODM ya kwamba kiongozi wangu anaonekana na kubalika nje ya Kenya, hata kama kuna shida hapa na pale. Sisi wenyewe tukiwa wafuasi wa chama tunaamini ya kwamba akienda AU ndio ataimarisha chama zaidi na ndio ataimarisha nchi yetu, vile amekuwa ndani ya moyo wake akipigania haki ya mnyonge. Na kwa sababu Kenya na Afrika ni kitu kimoja na dunia pamoja, tunaamini sasa ndio tutang'ara zaidi na ndio hata kazi itafanyika sawa sawa.
Kulingana na wewe tunaona kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga amekuwa mwenyekiti wa ODM kwa zaidi ya miaka 10. Huoni kuwa hili swala la uwenyekiti litaleta zogo kidogo?
Hii swala ya uongozi wa ODM haitaleta shida kwa sababu chini yake kuna wasaidizi wawili. Tuko na Bwana Ali Hassan Joho, former governor Mombasa, tuko na Wycliffe Oparanya, former governor Kakamega. Mmoja wao anaweza shikilia kwa muda ikiwa yeye ndiye anakuwa kama chairman wa ODM, ama tutapiga kura. Tuko na uchaguzi mwezi wa 4 na wale wote watachaguliwa Kenya watakongamana Nairobi, ndio watachagua viongozi wa chama. Lakini kwa vyovyote vile Raila atabaki kuwa mmoja wa viongozi wa chama cha ODM.
Na je, mustakabali wa muungano wa Azimio ni upi?
Azimio itategemea na wenye Azimio ambao wako kule juu. Najua wananchi ni kuongozwa. Sasa wenye Azimio ndio wataamua vile wataendesha, na tuko na imani na Kalonzo Musyoka na wale wengine wanaweza kuiendesha vizuri. Wakisabaratisha, mimi kwa upande wangu ni mmoja wa viongozi wa ODM, na ile kitu hatutakubali. Kwanza tulikubaliana kila chama iwekwe nguvu, alafu ndio sasa tukikutana baadaye hiyo mambo ya Azimio tutaipanga. Kwa hivyo sasa wakati huu tuko ODM, tunapanga ODM na tunaamini ndio chama kikubwa zaidi na ndio bado kitaendelea kuwa kikubwa na hatuna shida na wale wengine.
Okay. Naam, shukrani sana mwenzangu, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi, vile vile kiongozi wa chama cha ODM tawi la Nyandarua akisema kuwa maamuzi ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kwenda kuwania kiti kwenda kuwania uwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU haitaweza kuathiri kwa vyovyote vile muungano wa Azimio, vile vile chama cha ODM. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako studio.
Shukran sana Laban Muhinda kule.